Kuna mmoja kati ya mchambuzi maarufu kabisa anaitwa Lauzinho, ataelezea kwa upana kabisa kuelekea mchezo dhidi ya, tunaanza na Simba kwa sababu Simba ndo anacheza Jumamosi. Simba anaenda kukutana na Vipers. Kwa hii Simba tunavyoiona imetoka kucheza ligi kuu juzi kwa kutoka sare ya 1-1 dhidi ya Azam FC, wanaenda kukutana na mchezo wa makundi ya klabu bingwa, na tukiangalia Simba ameonekana yuko vizuri sana sasa hivi, sio ile Simba ambayo tunamjua. Na ukizingatia kuna maeneo mengi yana upungufu, mchambuzi ataelezea zaidi. Hii ni One Touch TV, usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo na alama ya kengele ili kupata updating za habari zetu kwa kila siku. Lauzinho, Simba hii unavyoiona inaenda kukutana na Vipers Uganda siku ya Jumamosi, zimebakia siku kadhaa tu. Unamshauri vipi au unawashauri vipi makocha kuelekea mchezo huo ili waweze kupata angalau hata alama moja huko nchini Uganda, ikiwezekana hata tatu?
Ni kweli Simba wanakutana na Vipers. Ukiangalia katika mechi zake tatu ambazo walizocheza kabla ya huu mchezo ambao unaofuatia, ni mechi ambayo ameluzi mechi mbili na amedraw mechi moja. Bimaana kwamba amefungwa na Horoya, akarudi nyumbani, akaja akafungwa na Raja Casablanca, akacheza mchezo wa ligi kuu, amedraw na Azam FC na anaenda kufuatilia mchezo wa nne ambaye anacheza na nani? Vipers. Ukiangalia Vipers ni timu nzuri kwa sababu ni timu ambayo japo mashindano hayo ndo ni kama underdog wanaingia katika klabu bingwa, lakini tusiseme kwamba ni underdog kwa sababu mashindano huwa kila mmoja anataka pointi tatu na kila mmoja anataka kufanyaje? Kushinda. Na ukiangalia Vipers huwa ni wabaya sana wakiwa kwenye uwanja kwao, na tulicheki hapa nini mfano kwamba walikuja wakacheza katika siku ya wananchi na tuliona walicheza kandanda safi na mpira safi kipindi hata huu kocha ambao wa Simba Robertinho ndio alikuwa ni kocha wao, na walionyesha kiwango kikubwa. Na ukiangalia katika kwenye renki zile Uganda nao huwa ni wazuri sana, wanatusumbua sana sisi wa nini soka letu la Tanzania katika timu zao. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana. Simba anatakiwa kwamba akae attention na aangalie, kwa sababu ametoka kudraw mechi hii imemshusha sana morali. Kwa hiyo wanachotakiwa wao wakienda kule Uganda wacheze mpira sana wa nini wa mbinu, na anapopata chansi aweze kuzitumia. Na pia katika ule mfumo wao wa mpira wao ni slow sana. Sasa hivi mpira umebadilika, watu wengi wanacheza mpira wa kasi na watu wengi wanatumia nafasi wanazozipata. Ukiangalia mechi ambayo walioadhibiwa na Raja Casablanca ni mechi ambayo Simba walipoteza nafasi nyingi ambazo walipaswa wao wamwadhibu Raja Casablanca kabla wao hawaja kupata nini kile kipigo cha goli tatu. Kweli Raja alishtuka kaona mpinzani wangu kumbe na mudu yuko hivi, akaabidi afanyaje? Atumie zile nafasi ambazo alizozipata. Nafasi ya kwanza ile akafunga, nafasi zile mbili alizozipata za clear chances. Na Simba pale ndo walipofanyaje, waliposhindwa kufanyaje kuhimili ule mchezo. Kwa hiyo nadhani watakiwa wajifunze kitu kama hicho. Kwa ukiangalia kwa upande mwingine kule, ukiangalia Young Africa waliadhibiwa ndani ya dakika 15 kule mechi na US Monastir. Kile kitu unaona nini Nasreddine Nabi alikifanyia mazoezi sana, ndo akaweza kumudu ndani ya dakika 15 kumfunga TP Mazembe magoli mawili. Kwa hiyo Simba anatakiwa vitu vingine unaiga. Ndani ya dakika ngapi mimi nisake nipate goli ndani ya dakika ngapi? Kwa hiyo tunacheza na Vipers, japo kwa viwango tunasema tunalandana na si kwamba ni wakubwa sana, lakini mpira nao mtu akiwa na kwake anakuwa na advantage, na sisi tushapoteza pointi tatu nyumbani. Kwa hiyo Simba anachotakiwa achange karata yake vizuri na aende kwa umakini sana huko Zanzibar, nini Uganda, anaweza akashinda nini game mechi hiyo.
Unamshauri vipi kocha Robertinho kwa upande wa kufanya substitution? Anaonekana akifanya substitution zake zinakuwa hazina impact sana, ni mara moja moja, anaonekana kama ni kocha ambaye anabahatisha. Kwa Robertinho anastahili kubaki Simba au tumpe muda kwanza?
Kubaki Simba kwa kocha ni kwamba kuna chukuliwa maamuzi na wachezaji. Sababu wachezaji wanapocheza vizuri wao wachezaji ndio wanapaswa wambakishe nini? Wambakishe kocha. Wachezaji wanapocheza vibaya kocha ataonekana na maana. Hata kiletwa Pep Guardiola, kama timu inacheza vibaya atafukuzwa tu, hata kama CV zake ni kubwa. Kwa hiyo Na kitu kimoja, advantage moja ni kwamba Robertinho anafahamu sana Vipers. Ni timu ambayo ameifundisha na anajua sana mbinu zao kubwa. Japo timu sasa hivi na kocha mwingine, lakini kiasilimia nyingi wachezaji anawajua na kiasilimia nyingi udhaifu wa wachezaji wake anawajua. Kwa hiyo Robertinho anachotakiwa kufanya, anapopanga kikosi chake, anapopanga wachezaji wake, aangalie sana katika ile first 11 anayoipanga, aangalie wachezaji wa muhimu wa kuanza. Mfano nini, General Moses Phiri ni mchezaji ambaye ni mzuri, anakuofa vitu vingi, anapiga miguu yote. Kwa hiyo unachotakiwa Moses Phiri ni wa kwanza, kama ni Beleke unaanza, au akina Boko ni wa baadaye, wakiingia sabu kwamba watu washashinda goli mbili, wao wanaenda kuonyesha mashambulizi na wengine wanaweza nini kudefense. Lakini timu unaanza na watu ambao wako slow, pale unapofungwa ndio ukiingiza watu ambao wana kasi, ushachelewa, mtu anapaki basi, unakuta nini, mpira unaisha, unafungwa. Kama mechi ya Horoya ilikuwa hivyo hivyo, ni mechi ambayo ilikuwa anafaa kufanyaje, kushinda. Ilichotokea kwamba wamechelewa, baada ya mbinu naye kushtuka, jamaa kapaki basi, mpira umeisha 1-0. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya Robertinho awe makini katika uamuzi wake wa kupanga kikosi ili wapate matokeo, na ahesabu zile gepu tatu za dakika ndani ya dakika 45, zile dakika 15 15 tatu, awe na maamuzi sahihi yaweze kumfanikisha ndani ya kipindi cha kwanza. Akiingia kipindi cha pili yeye anatafuta magoli au analinda goli lake analolipata kipindi cha kwanza. Ndio sasa hivi mpira watu wanavyofanya.
Je, kwa Simba hii inaenda kucheza na Vipers, na ukizingatia Robertinho alivunja mkataba kule na akajiunga na Simba, unafikiri unaweza ukamshauri nini tena Robertinho kuambia wachezaji wake wasiingie kwa kujiamini, wafanye kama ni timu mpya ambao wanaweza kukutana nacho, kwa sababu kitu ambacho tumeona walichopoteza dhidi ya mchezo wa Raja Casablanca ni kujiamini. Wamejiamini sana, wameshindwa kumheshimu mpinzani, ndio maana wakaweza kuadhibiwa. Je, unawashauri vipi?
Kama nilivyosema, Nasreddine Nabi anatakiwa aheshimu sana wapinzani wake, na pia katika squad yake awe ana nini, anakuwa makini, kwa sababu pia naweza nikapanga squad ambayo kwa mtazamo wangu nikaona kwake yeye itamfaa. Kwa pale goalkeeper anze na Digo Diarra, alafu pale nyuma aanze na Mamadou Doumbia, aanze na nani huyu Bakari Nondo Mwamnyeto, aanze na Dickson Job, awe na beki tatu. Umeelewa? Mimi naona aanze na zile beki tatu, alafu huku aanze na nini, na Juma Shabani. Juma Shabani, alafu kwa upande pale katikati aanze na Mudathiri haya na Khalid Aucho, then kwenye pembeni kule aanze na Kenneth Musonda. Alafu kule kulia aanze na Jesus Moloko Ducapel, na pale namba ya katikati pale amuongezee nani chini pale, amuongezee Yannick Bangala, alafu na amuongezee na Stephane Aziz Ki. Nadhani hicho kikosi kitakuwa ni kizuri sana kwa hiyo mechi na nani na Bamako, na imani wakichanga karata zao nzuri wataondoka na ushindi mzuri sana.
Vipi kuhusu beki wao Mama Doumbia?
Mamadou Doumbia ni beki ambaye anafahamu mechi ya kule, nini ligi za kule, ni kwa sababu ni beki ambaye katoka ligi za kule kule, amecheza sana ligi za kule, ushanifahamu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafahamu sana Bamako. Kwa hiyo kwa upande namna moja au nyingine itawasaidia sana, na pia kuna kitu pia atakiongezea kwa wenzake kwamba bana tufesi hivi tufesi hivi, kwa sababu ni timu ambayo inacheza mfumo huu na huu na huu. Pia yeye ataongeza kitu ndani ya nini, ndani ya squad, na pia kwa sababu ni mrefu pia atasaidia ile mipira ambayo inapigwa kona, akisaidiana na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Unafikiri kwa nini mpaka sasa hivi imechukua muda sana mpaka waje kumwamini Mama Doumbia kumweka katika kikosi cha kwanza?
Kwa maelezo ya Nabi mwenyewe, alimwangalia kwa sababu alimuona kwanza kidogo weight yake ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo alimpa program wa kupunguza uzito na kumweka fiti zaidi, kwa sababu ni mchezaji ambaye amesajiliwa dirisha dogo. Lazima mwalimu kwa kasi, kwa sababu kila timu ina program tofauti na ina mfumo tofauti na kasi. Kwa hiyo ili aendane na kasi ya Nabi, lazima akampa program ile ingie kwenye mfumo wake na kasi yake ile aweze kumtumia, kwa sababu unaweza ukatoka timu ambayo haina mifumo ya kasi Na wewe mwenyewe uchezaji wako uko tofauti na timu unayokuja. Kwa hiyo kwa mwalimu ambaye anayefahamu lazima nini amweke program maalum ili anapoji satisfied kwamba kujiridhisha kwamba huyu ame satisfied katika haya programu yangu, ndo pale anakuwa nini anamtumia katika hiyo mechi. Kwa hiyo kunaonekana anaweza kumtumia katika hiyo mechi kwa sababu hata mechi ya juzi na KMC alimweka benchi. Kwa hiyo inaonekana katika mfumo wake jamaa amesharudi na anaweza kumtumia hiyo mechi na Bamako.
Kuona hapa nafasi hipi zaidi Yanga kuelekea mechi kupita pale makundi, umeona, lakini mechi mbili ambazo zinazofuata nikimaanisha hii ya Bamako, lakini atarudi naye Bamako, ataanza naye hapa hapa pia atarudi naye. Unawasha kwa kikosi ambacho Yanga alichokuwa nacho, anaweza akafika akashika namba moja pale katika kundi kupita ili kujiwekea nafasi nzuri, au unampa nafasi ipi Yanga katika hili kundi?
Nampa nafasi kwamba kwanza akishinda mchezo huu wa Jumapili nitampa nafasi kubwa kwa sababu ni mchezo ambao ni mgumu na Bamako iko kwao, na ukiangalia 90% ya timu zikiwa nyumbani huwa sana zinashinda katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo yeye akichanga karata yake nzuri akajitahidi na kuchukua alama tatu hata kama ni moja kwa Bamako, na imani katika nafasi ya pili anaweza akapata bwana nini timu ya Yanga Africa. Na namba moja naweza nikampa nani huyu TP Mazembe. Kwa sababu ni timu nayo nzuri tumeiona, japo imefungwa goli tatu zile mistake, lakini bado ni still ni timu nzuri, na ukiangalia katika mashindano ni majiant na wako vizuri. Kwa hiyo Yanga wakijitahidi na wakiweza kumpiga pia Mwarabu hapa nyumbani, na imani watakuwa hata nafasi ya pili waweza kuqualify kwenye ni quarter final.
Bwana Rosinho alikuwa anazungumzia swala zima kabisa kuhusu Yanga huko katika michezo yake ya mbele ambayo anaenda kukutana na Bamako. Bwana, hii ni chaneli yako moja tu pendwa ya One Touch TV. Tunakupa habari mbalimbali za updating mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kuhusu Feisal ameweza kurejea kikosini na hii leo amerudi hapa bandarini. Je, Rosinho, hili swala unaliongelea vipi Feisal kurudi mazoezini ya Victown? Maana amechelewa kidogo tu, angeweza jana kusafiri na wenzake huko nchini Mali. Iko vipi?
Ni mipango iko vizuri kwa sababu huwa makocha wanajitahidi sana kabla ya wiki, wanapanga mifumo yao na program zao kwa ajili ya kuiface timu ambayo wanakutana nayo. Kwa hiyo yeye amerudi leo, na ukiangalia wenzake jana wamesafiri. Kwa hiyo katika ile program yeye hakuwepo katika ile mipango. Kwa hiyo tusubirie tu katika hiyo mechi ijayo ambao watarudiana nao Bamako, nadhani watacheza kwenye jimba la Benjamin Mkapa. Hiyo ndio tutaweza kufanyaje kuwini katika huo nini mechi, naweza kaanza, alafu tukaangalia anaweza kasaidia katika namna moja au nyingine.
Feisal atarudi na kiwango kile kile au atakuwa amepungua au mpaka tumuone?
Mimi namwamini kwa sababu ni mchezaji ambao ni mzuri, sababu wengi wanatoagaga majeruhi na wanarudi na moto ule ule. Na yeye tuseme kwamba kwenda majeruhi wala kunini, kawa bado anaendelea kufanya mazoezi. Kikubwa tu ni kwamba mifumo anaijua. Ukiingia kwenye mfumo na program, wewe kwa ikusumbui hata kama ukikaa miezi miwili hujacheza. Kwa hiyo yeye ataingia, atarudi, moto atauwasha ule ule, kwa sababu ni mchezaji ambaye anafahamu mifumo ya Yanga na anajua Yanga nicheze vipi ili tuende kwa namna ambayo ile kwa sambamba.
Bwana, naona Fiston Mayele sasa hivi akaunti yake ya mabao itakuwa imefunguka zaidi baada ya kurudi kwa Feisal, au hili swala liko vipi? Maana toka alivyoondoka Feisal, ukiachana na ile mechi ya Azam aliweza kupata matokeo, hatukumuona tena Fiston yule ambaye tunamjua. Hii iko vipi Rosinho?
Ukiangalia ni kweli, kwa sababu Fiston Mayele ni mchezaji ambaye ana movement nyingi sana na ana movement ambazo zinapita katika njia. Na ukiangalia Feisal the same ni midfield ambayo ndio maana inakuwa ni ya kipekee, kwa sababu ni kwamba anapita na yeye ni mtu wa movement na ule uwanja na anatembea na anajua kucheza na kasi, na anajua kuzitumia nafasi za matundu kupiga, na anajua kutumia kumwangalia nani Mayele anapita wapi, mimi nimwekee mipira ili apate kushinda. Kwa hiyo na imani Mayele mwenyewe hicho kitu kinamfurahisha, na anaporudi ule nadhani akaunti ya magoli itaendelea kama kawaida, kutokana na Mayele ni mtu ambaye anapikiwa sana na Feisal Salum Feitoto.
Mechi zimebakia chache za ligi kuu kumalizika.
Unanipangie top 4 yako ambayo inaweza kabaki pale juu.
Top 4 yangu naweza nikapanga tu timu, sitotaja huyu nani atakuwa kwanza nani atakuwa pili, ila timu zangu tu ambazo naziamini kwamba zitakuwepo katika nini, katika ile top 4 ni Singida Big Stars na ni Simba Sports Club, Azam FC na Young Africa.
Bwana, hayo ni maoni ya mchambuzi Lauzinho. Bwana Lauzinho, shukrani sana.
Shukran.
Lauzinho, tuje katika swala la Yanga. Yanga wanaenda kukutana Hawei, wana mchezo wao Hawei na Bamako. Bamako ikiwa ina pointi ngapi? Sasa hivi ina pointi 3 kama sikosei.
Ina pointi 4.
Ina pointi 4 nadhani ndo ana pointi 3 pia.
Na ina pointi 3.
Kundi linaonekana mtu yote anaweza akapita.
Pointi 4 ni US Monastir.
Pointi 4 ambayo alidraw kule dhidi ya Bamako.
Ali draw.
Kwa hiyo Bamako anaenda kukutana na Yanga ikiwa wote wanahitaji pointi. Yaani yoyote katika kundi la Yanga anaweza akapita. Unawashauri Yanga vipi? Au kwa sababu kocha ni fundi wa sabu zake, lakini unaweza kumshauri vipi kocha kuelekea mchezo huu dhidi ya Bamako?
Kocha ninachomshauri kwanza ingie kwa discipline, kwa sababu timu anayocheza nayo ni timu ambayo inatoka kwenye ukanda wa Afrika Magharibi, na ukiangalia Afrika Magharibi wingi ni wachezaji wakubwa warefu sana ambao ni Mali, ambao kina Sadio Kanute, kina Djigui Diarra, ni huko ni kwao huko. Na ukiangalia Mamadou Doumbia, wale wachezaji ni watu tafu warefu, na ndio ligi ya kwao huko Bamako ni timu ya Mali. Kwa hiyo anachopaswa yeye Nasreddine Nabi acheze kama anavyocheza nyumbani. Mchezo wake ule aliocheza US Monastir ni mchezo mzuri, sema hakubahatika kushinda kwa sababu alipata kutanguliwa goli mbili za haraka, lakini amejifunza hilo, nadhani alitumia vizuri kwa mechi na TP Mazembe. Kwa anachotakiwa ndani ya hizo dakika 15 naye apate maamuzi mazuri, na akibidi ugenini akipata goli moja litamfavor, au akipata hata draw itamfavor kwake. Huku nyumbani akija changa karata zake anaweza akiondoka na pointi 9 na akijumlisha na ile moja akipata pointi 10 kwao ni nzuri. Kwa hiyo anachotakiwa awaheshimu wapinzani, acheze mpira wake wa chini na si wachezaji wasio na pressure, na wanaweza kupata matokeo mazuri.